Unaambiwa henga alisema jambo lote ambalo limekuwa likisikika alafu lijafanyika basi lipo njiani kutokea. Hii ni Planta Media, asante sana kwa kuendelea kustick na sisi na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So in case kama bado hujafanya, cha msingi tu ni kuweza kufanya haya maagizo ambayo nimeweza kukupa kupitia hapa Planta Media. Uhusiano ambalo lilikuwa likitrend zaidi ama uhusiano ambao limekuwa likifananishwa na kama Beyonce na Jay-Z, hapa nazungumzia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, linaonekana kuwa ni uhusiano ambao limevunjika rasmi kabisa. Watu hawa wawili ambao zilianza tetesi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii tangia Donatella EP ilivyoweza kufanya uzinduzi, mengi yaliongelea kuhusiana na Diamond Platnumz kuonekana ni kisababu kikubwa zaidi cha mahusiano haya kuja kuvunjika. So by the way, siku ya Valentine ikiwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2020, mara nyingi siku hii ni siku ambayo watu mbalimbali huitumia kufurahia na wapenzi wao. Inawezekana kumpost mpenzi wako, kuandika caption nene kabisa kuhusiana na mpenzi wako, ama ishu kadhaa tu ambazo zimekuwa zikihusiana na mpenzi wako. By the way, mbanga hizi mbili nazungumzia Diamond Platnumz moja na Tanasha Donna. Ilipofika 2019 tunafahamu watu hao wawili waliposti, kila mmoja aliamua kupost kuhusiana na mpenzi wake, na ilionekana wazi kabisa Diamond alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna, na Tanasha Donna pia alionekana kuwa ni wazi kabisa anampenda Diamond Platnumz. Na ambaye vurumati iliyopitia kati ya mahusiano ya watu hao wawili limekuwa ni vurumati kubwa zaidi, na huenda Diamond Platnumz na Tanasha Donna tusiwasikie zaidi kama wapenzi, ila aidha tuendelea kuwasikia kama wazazi tu ambao wanakuwa wanamlea mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Hii imeendelea kupata uthibitisho zaidi baada ya siku hiyo Valentine ambayo penzi yake huyu Diamond Platnumz anafahamika kama Tanasha Donna, baada ya kupost picha mpenzi wake Diamond na kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, alafu akaweka kama kimoji fulani vicha makopa kopa. Lakini ukija kwa gaidi lenyewe za kusema baba lao Diamond Platnumz, ambaye yeye akaamua kulia kimya kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajaamua kupost chochote kuhusiana na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Alafu kibaya zaidi unaambia Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kupost business zake mbalimbali, sehemu nzima za show zake ama masuala mengine tofauti kabisa na swala ambalo limekuwa likimhusisha mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Kilichobakia sasa hivi unaambiwa Diamond na Tanasha waligombana ugomvi mkubwa zaidi walipokuwa kule Nairobi, Kenya, na hii ikawa ni sababu kubwa Diamond kuondoka na kuisusia kabisa event ya Donatella EP ambayo ilifanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza. Na tangia hapo ugomvi uliendelea kuwa ni mkubwa zaidi. Mama Dangote amejitahidi kuingilia kati kusolve hili tatizo, bado limeonekana kuwa ni tatizo kubwa zaidi. Unaambia Diamond kitu ambacho alikifanya Nairobi ilikuwa ni kosa kubwa zaidi, lakini mwisho siku Tanasha Donna yeye alionekana kuwa na ukaribu mkubwa zaidi ama kuwasiliana na Alikiba siku hiyo ya uzinduzi wa Donatella EP. So hii ndio ilikuwa ni sababu ambayo Diamond akaamua kabisa kuachana na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Ukizingatia mwanamuziki huyu Diamond ambaye tayari alishawahi kuimba nyimbo nyingi sana, alishawahi kuelezea vitu vingi sana juu ya mahusiano ambayo yeye amekuwa akiyapitia. Amekuwa akidai kwamba ameumizwa sana na wanawake mbalimbali ikiwemo Tanzanian Sweet ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. So maamuzi ambayo Diamond aliamua kuichukua baada ya kufahamu adui zake ama wale watu ambao wamekuwa ni haters zake ndio ambao wanapita na mpenzi wake Tanasha Donna, akaamua kabisa kuachana na mpenzi wake huyo. Maneno ambayo amekuwa akisikika zaidi kwa familia karibu na Diamond Platnumz ama watu ambao wamekuwa karibu sana na Tanasha Donna, unaambia tangia Diamond alivyoondoka Kenya, Tanasha akaogopa kabisa kurudi huko Bongo Tanzania kwa sababu tayari alikuwa anafahamu Mama Dangote atakasirika, Esma Platnumz atakasirika, ama watu mbalimbali ambao wamekuwa ni karibu zaidi na Diamond wangeweza kukasirika baada ya kusikia kwamba Tanasha Donna alikuwa na ushikaji ama alikuwa na ukaribu mkubwa zaidi na Alikiba. Na unaambia vile vile hata issue nzima ya Donatella EP, uzinduzi nini, vitu vingi zaidi, pia Alikiba alikuwa ni mtu ambaye amehusika. Inawezekana Alikiba kama amehusika kishikaji zaidi, lakini mwisho siku issue imekuja kuonekana kwamba Diamond ni mtu ambaye anatumika tu na Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna kuna mtu ambaye amekuwa akimpenda zaidi ya Diamond Platnumz. Sasa hivi imechoonekana ni kwamba Tanasha amekuwa anatumia nguvu kubwa zaidi kutamani kurudisha mahusiano yake kati yake pamoja na Diamond, huku Diamond akiwa anaendelea kutupilia mbali kabisa penzi lake alikuwa naye pamoja na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Na watu hao wawili ambao waliahidi kabisa ndani ya 2020 kufunga ndoa, unaambia swala nzima la ndoa pia ni kama ndo limeteketea kidesign hiyo, baada ya Tanasha Donna kuonekana ndo mtu ambaye aliamua kumzingua msanii huyu Diamond Platnumz. Japokuwa mpaka sasa hivi haijafahamika kama Diamond baada ya kutoa wazi kabisa kwamba ameamua kuachana na Tanasha Donna, kama tayari ameanzisha mahusiano mengine, lakini hatua ambayo Diamond amekuwa akiichukua sasa hivi ni kama kidesign fulani amekuwa anamkata kabisa mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Na baada ya Tanasha kupost ile post kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wakawa wanakuja kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna wakitamani kujua nini ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya mahusiano ya watu hao. Lakini kuna moja ya caption ambayo mtu alikuwa amedondosha kupitia ukurasa wa Instagram Donatella, hapa namzungumzia Tanasha Donna. Alafu Tanasha Designer alivyoweza kujibu aliweka vimoji fulani tu kama vya kusikitika. So hii pia imeendelea kuashiria vitu vikubwa zaidi, huenda Tanasha Donna akawa anapitia hali ngumu zaidi ya kimahusiano kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Unaambia Tanasha Donna kama ni kweli akija kuachana na msanii huyu Diamond Platnumz, huenda mziki wake lakini vile vile kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya zikashuka zaidi, kwa sababu support ambayo alikuwa anaipata WCB, support ambayo alikuwa anaipata kwenye familia ya Diamond na support ambayo alikuwa anaipata kwa Diamond ilikuwa ni support kubwa zaidi ambayo ilikuwa inamsaidia Tanasha Donna kwenye mziki wake ama kwenye biashara zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. So huenda watu wengi zaidi wakawa wanamlalamikia Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye anachezea wanawake, ni mwanamume ambaye amekuwa akitumia muda mwingi zaidi kwenye kazi zake na kupa muda mwingi zaidi katika mahusiano yake kimapenzi. Ndio maana ikaja kuonekana kama ni sababu ambayo Diamond Platnumz mahusiano mengi yamekuwa yakivunjika. Lakini kwa muda huu naambia Tanasha Donna ndio amekuwa ni sababu kubwa zaidi. Huenda Tanasha Donna hakuwa makini kwenye mahusiano aliyokuwa nayo na Diamond Platnumz, ndio maana swala zima kama hili limeweza kuja kutokea. Lakini vivyo unaambiwa Alikiba ambaye yeye ndio ameonekana ni kichochezi kikubwa zaidi cha mahusiano haya kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuja kuvunjika. Huenda ametumia hichi kigezo kama kisasi cha kumlipiza Diamond kupitia jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akiteseka zaidi na mafanikio ambayo Diamond amekuwa akiyapata kwenye tasnia nzima ya kimziki. Mama Dangote baada ya kufahamu sendodism ambayo ilitokea huko Nairobi, Kenya, alijaribu sana kuongea na Diamond Platnumz, lakini bado swala halikuweza kusuluhishwa kabisa. Na unaambiwa sasa hivi vile vile issue nyingine ambayo imekuwa ikitia mashaka zaidi ni kwamba Diamond amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mabebi mamas wake, unaweza kusema ma ex wake ambao Diamond alishawahi kuwa nayo. So kibongo bongo sasa hivi Diamond amekuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, japokuwa bado haijawekwa wazi kwamba Diamond na Hamisa wamerudiana kimapenzi, lakini issue ambayo inaonekana ukizingatia kwamba Diamond ameachana na mpenzi wake huyu Tanasha Donna, huenda hii ikawa ni fursa nyingine kabisa ya Hamisa Mobetto kuweza kukamatia kijana wake kutoka kwa Tanasha Donna. So ndio maana sasa hivi Tanasha Donna amechomoa kukifanya zaidi ni kupitia mitandao ya kijamii kuendelea kuonyesha kwamba yeye na Diamond wako poa, ili watu wasio wanakuja kumwattack Diamond, kwa sababu anafahamu baada ya watu kumwattack Diamond huenda Diamond akamwaga mchele kabisa wazi na kuelezea nini ambacho kilitokea huko Nairobi, Kenya, siku ambayo alikuwa anataka kufanya uzinduzi wa Donatella EP ndani ya mwaka 2020. Cha kwanza kabisa unaambiwa alivyoenda Kenya pia Diamond alihusika na suala zima la kutaka kupangilia swala la ndoa kati yake pamoja na Tanasha Donna. Ndio maana alienda siku kabla ili aongee na familia ya Tanasha Donna, apate mawasiliano mazuri zaidi, wajue jinsi gani ya kupanga michongo, alafu issue zingine kama hizo zikawenda kurapoa zaidi. Lakini mwisho siku baada ya usiku huu ambao ilikuwa inategemewa, usiku ambao Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna huenda wakiperform pamoja, lakini vile wangefanya ngoma kwa pamoja na kufanya vitu ambavyo vingekuwa ni vikali zaidi, na hatimaye kabisa hata Donatella event ingekuwa ni kubwa zaidi ama exclusive, lakini mambo yakaja kuharibika zaidi baada tu ya Tanasha Donna kuonekana ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa sana pamoja na King Kiba, mwanzo akamuita kama Alikiba. Unaambia Alikiba mwanzo akamuita King Kiba. Yeye pia sasa hivi amekuwa akiishi zaidi huko nchini Nigeria na nchini Kenya baada ya kuwa na mahusiano yake ama baada ya kuhamisha kabisa makazi yake huko Mombasa, kwa sababu tunafahamu Alikiba pia amekuwa akiwa huko Mombasa. Sasa hivi Alikiba anaishi sana Mombasa. So lazima hata la event ya Donatella EP ilipokuwa inafanyika Kenya, Alikiba pia alikuwa maeneo haya. So mchongo mzima ulianza way back bila Diamond Platnumz kufahamu ukaribu ambao Tanasha Donna alikuwa nao na Alikiba, huko Alikiba akiendelea kuonyesha kuwa ni adui mkubwa zaidi wa msanii huyu Diamond Platnumz. So huenda ni kama Tanasha Donna pamoja na Alikiba walikuwa wanaenda nyuma ya mgongo wa Diamond, alafu wanatumia fursa hiyo kuharibu kabisa mahusiano ambayo Diamond ameyawekeza kwa mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Na kitu ambacho kimekuwa kiendelea kuonekana ni kwamba Tanasha Donna huenda akachukua fursa hii ya wao kugombana, ama fursa hii ambayo wao kuachana, akaanza kudai swala zima la child support mapema zaidi. Unaambia kwa mara ya kwanza Mama Dangote alikuwa upande wa Tanasha Donna kujaribu kumtetea na kuweza kumsaidia Tanasha Donna kujua mahusiano yake kimapenzi ama ugomvi wake kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ilivyokuja swala ambalo Tanasha Donna aliamua kuliweka wazi zaidi kwa mawifi zake kina Esma, kwa mawifi zake kina Queen Lila, kama vile akaliweka wazi hadi kwa Mama Dangote, ndipo akafahamu kabisa kwamba Tanasha Donna huenda alikuwa anatumia tu mahusiano yake na Diamond Platnumz kupata kitu fulani. Mwisho siku, kwa sababu tayari ameshaweza kukipata, amekuwa anatumia nguvu nyingine zaidi ya kuja kuachana na msanii huyu ama mtu huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond tayari ameshakuwa na mahusiano na wanawake wawili, mmoja akiwa Zarina Hassan, lakini vile mwingine akiwa Hamisa Mobetto. Na swala zima la child support limeonekana kuwa ni swala gumu zaidi ama ni swala ambalo limekuwa likimgombanisha zaidi msanii huyu Diamond Platnumz pamoja na maex zake ambao tayari ameshaweza kuzaa nao. So huenda Tanasha Donna yeye pia akaamua kupita nayo hii kama kigezo kingine cha kumchafua Diamond ama kumharibu kabisa Diamond katika tasnia yake nzima Ya kimziki. Vurumacho ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi ni kubwa zaidi. Unaambia mpaka sasa hivi Tanasha amekuwa anahofia kabisa ama amekuwa anaogopa kurudi, nazungumzia Tanzania, kwa sababu nzima tu anahofia kwamba Diamond huenda aka-expose vitu vyake vyote ambavyo Tanasha Donna alivifanya alivyokuwa na Kenya. Lakini vile unaambia Diamond Platnumz sasa hivi ameamua kukeep busy kabisa na swala lake zima la kimziki na bado hajatoa maamuzi rasmi kabisa kama ameamua kuachana na Tanasha Donna, lakini vitendo ambavyo Diamond amekuwa akivifanya sasa hivi vinaendelea kuashiria kabisa huenda kwamba Diamond amekuwa akichoka kabisa mapenzi ambayo amepatiwa na mrembo wake huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Unaweza ukaendelea kucomment kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, lakini kama tu umesubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.